Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na watu wenu, nara, kutokamana na moto wa Jahannam. Huenda binadamu akajiuliza ya kwamba mimi naweza vipi kujiokoa mimi na watu wangu na moto wa Jahannam? Yaani vipi nitaweza kumwokoa mtu mwingine na moto wa Jahannam hali ya kuwa mimi mwenyewe sina pawa ya kufanya nini, ya kujiokoa? Hapa ndipo katika balagha tunafundishwa kuna kitu kinaitwa almajazul aqli. Majazul aqli ni kitu ambacho kwamba wewe hujakifanya direct, lakini umekifanya indirect, rubama kupitia mtu mwingine, lakini kwa sababu wewe una share katika kile kitu unanasibishiwa wewe. Ndipo pale kwenye Barzanji tunaposoma kwamba assalamu alaika ya mahiya dhunub, amani ishuke juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Sasa watu ambao kwamba hawakuketi darasani, hawakupata taaluma kutoka kwa wenyewe, wanasema hii ni shirki kubwa. Hii ni vipi Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaweza kutufutia sisi madhambi wakati yeye mwenyewe hawezi kujifutia nini? Kujifutia madhambi. Ela, keti chini usome, kuna masala haya almajazul aqli. Mfano wake unaposema wewe rais ametujengea hii ni barabara, au rais ametujengea kiwanda fulani, ama rais ametufanyia nini, sharuti uweze kujenga lazima uje uchukue mabloki, uchukue machepe, uchukue mchanga, cement na ndio ujenge. Ndio ujenzi unavyokuwa. Sasa lini rais akaacha ikulu yake akaja akashika bloki na cement akajenga? La, yeye hakujenga mubashara direct, lakini amejenga pale pahali nini? Indirect. Lakini kwa sababu pale pahali pamekuwa kwa sababu ya mchango wake, ndio manake nisba inafanya nini? Inategemezewa kwake. Sasa ukirejea katika Al-Quran Al-Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Lau hao watu watakapozidhulumu nafsi zao, ja'uka, watakujilia wewe. Tukavyo sana, watakujilia wewe nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fastaghfirullaha, wakamsamaha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfara lahum rasulu, kisha mtume akafanya nini? Akawatakia msamaha. Angalia hapa, muhimu sana, sio akataka msamaha wenyewe, na msamaha wa mtume uhitajika, kwa sababu wewe huna kinywa cha kufanya nini, cha kumvesi Mola subhanahu wa ta'ala, lazima usukumwe na nani? Na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukavyo sana, kwa sababu kuna shuruti ambazo kwamba zatakikana zitawafar ili wewe uweze kumfesi moja kwa moja nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila lazima upite kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khitabi hii si khitabi ya sisi peke yetu, ni khitabi kuanzia masahaba na auliyaullah na tabiina na tabi tabiina, ahlul bait na watu wengine wote. Lazima utake istighfar kisha na upate istighfar ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, la wajadullaha tawwaban rahima. Baada ya kufanya istighfari ukapata istighfari ya mtume, utampata Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kutoa toba, ni mwingi wa nini? Ni mwingi wa masikitiko. Sasa swali la kujiuliza hii hapa, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka, watakujilia wewe. Majii hapa ni majii hakiki au majii maanawi? Yani ni kuja hivi uende umtapilie kwa maguu au muendelee kimaana. Ukisema ni kumwendelea umtapilie kwa maguu, watu wengine hawana hatua, haziwezi kuwa kirimu, sababu mtu yuko huku Tanzania, mwingine yuko Kenya, mwingine yuko Uganda, hana uwezo wa kufanya nini? Hana uwezo kwenda Madina kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hataingia hapa. Na khitabu ya Quran tunaambia ni khitabun alamiyun, ni khitabu ambayo kwamba international, si khitabu ya iklimi kwamba hutubia watu fulani, watu fulani hawafanyi nini, hawaingii. Kisha swali lingine ambalo kwamba linaweza kuja, kwa hivyo kumjilia mtume hapa ni kumjilia kwa maanawi. Ukimwita mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi anakusikia. Someni riwaya ya mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna malaika maalumu ambao kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amewaweka katika vipembe vya ardhi vyovyote vile. Mtu akimswalia mtume, mtu akimwita mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja salamu zamfikia nani? Zamfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayapo katika riwaya. Kwa hivyo ukifanya hivyo tayari utakuwa ushamwendea nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kumwendea hivi kwa nini? Kwa miguu. Ukiweza fabia neema, lakini hukuweza tayari hapo utakuwa ushafanya nini? Ushaingia. Lakini suala la pili, je, kumwendea Mtume ni katika uhai wake tu ama na pia akifa? Hapa pia ni ishkali nyingine hapo kwamba ni kubwa kweli kweli katika saha. Kumwendelea Mtume ni akiwa hai na akiwa ametoka katika hunu nini? Hunu ulimwengu. Kwa sababu sisi hatumwendei mwili wa Mtume, tunaendea kile cheo alichokuwa nacho yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi tusoma katika balagha ya kwamba asifatu la tufariqu almawsufa, sifa haimwachi yule mwenye kufanya nini? Mwenye kusifiwa. Yani mtu ukiwa na sifa fulani, wewe ukiwa ni alimu mathalan, ukiwa uko hai ama ukiwa umekufa, bado utaendelea kuwa nani? Utaendelea kuwa ni alim tu. Ukiwa ni mkarimu hivyo hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana cheo kile cha nubuwa, cha utume. Je, cheo hiki kilimtoka baada ya kufa au bado ako nacho? Bado yuko nacho. Sisi tuenda na hidayah ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hali yuko wapi? Yuko kaburini. Na ndio mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu mimi ni kheri kwenu nyinyi na kufa kwangu pia nini? Ni kheri kwangu mimi. Vipi masahaba akauliza ya Rasulullah, vipi uhai wetu ni kheri na kufa? Akamwambia ndio, hayati khairun lakum, uhai wangu ni kheri kwenu nyinyi, kwa sababu tuhdithuna wa yuhdathu lakum, munazua mambo na sheria inafanya nini? Inazulia au inaeletea ufafanuzi wake, kwa sababu mwenyewe yuko wahi, yuko unashuka. Likizuliwa jambo basi pale pale akiulizwa Rasulullah, akiketi hivi wahi unamshukia tayari, anatoa nini? Anatoa majibu. Huu ndo khairi yenyewe iko hivyo. Kisha mamati khairun lakum, kufa kwangu pia ni khairi kwenu nyinyi. Vipi? Akasema turadhu alayya a'malukum, mimi naonyeshwa matendo yenu. Yani kuna skrini fulani hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyeshwa nini? Anaonyeshwa matendo. Unajua hii riwaya rubama kwa watu ambao kwamba waliopita zama za nyuma, rubama kwa wale ambao kwamba si ulama, ilikuwa kuelewa ni ngumu sana, lakini kwa watu wa sasa hivi zama zetu, nafikiri inakuwa ni wepesi sana, kwa sababu inaweza kuwa nimeketi hapa nimeweka skrini naongea na watu wa ulimwengu mzima na wanaona pale, tunaongea nao kuonana, na sasa hivi naambia wananiona. Ya Allah, sio vizuri sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anaonyesha matendo yetu, kisha akaendelea akasema yale ambayo kwamba nitakayoona kutokamana na kheri, hamidtullah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa ma raaitu min sharrin, na yale ambayo kwamba nayaona katika matendo ya shari, istaghfartullah lakum, na watakie nini? Msamaha. Kwa hivyo hiyo ni kheri, si kheri? Alafu mtu yuaja kuuliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hadhuru halanufaishi, kasha kufa basi intaha almawdhu. Wewe ndio ukifa intaha almawdhu. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuko naye anatunufaisha akiwa hai na sasa hivi pia anatunufaisha. Sallu ala alhabib. Na sisi wote ambao kwa mtu amsalia sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kule afanya nini? Anatuona. Na ndio maana yake katika majalis kama hizi yatakana tuwe hadhir, tuwe hadhiri sana sana. Tuko vizuri sana. Yaani si vizuri kwa sababu riwaya inasema kwamba hawakusanyiki watu wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watu wale huonyeshwa mbele nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa si vizuri katika majalis kama hizi mtu umeketi unachati unafanya hivi, kwa watu wengine wakuta mtu yuko kwenye Facebook, huna kitu chochote cha maana muda wote. Shekhe, masaa yote uko nyumbani kwako na simu yako, hata sasa hivi dakika 10 15 ndio one namna Sheikh Uthman uraibu huu wa simu ulivyotuathiri. Uraibu huu wa masimu umekuwa ni mkubwa kweli kweli kuliko hata uraibu wa maunga. Wallahi nikwambie Sheikh Uthman, miezi kadhaa iliyopita nilienda kozi Cairo, Misri, Azhar. Sasa ile kozi tulienda na mashekhe mbalimbali wa hapa Dar es Salaam, mashekhe wakubwa wakubwa, maimamu wa misikiti. Sasa kuna shekhe mmoja, mara nyingi mimi ilikuwa nikiketi naye pembeni, wallahi profesa anaendelea na maudhui tena, kuta na maudhui hasas, yeye mara moja nikamwona anasikiliza singeli kabisa, uqsim billahi wa rabbil kaaba, singeli, mziki wa singeli ameweka hivi tena, hata hajaweka hizi vinini, ushaona hivi vispika, Ustaz Mwenye Baba anasema vispika, hajaweka hivi spika vya masikio hivi, ameweka kabisa, anasikiliza. Sasa akhi mmoja akamwambia Sheikh, bwana tuko darasani sasa hivi.
Kaambia bwana achana na mimi bwana. Ushaona? Hayakuhusu. Mtu mzima kwangu mimi naweza kama babangu ama hata mbabu yangu. Siku nyingine tena tuko klasi hivyo hivyo, ameketi anasikiliza taarabu hivi, anaangalia taarabu. Na unajua mifumo ya chuo hakuna, yani dokta hashughuliki na mtu. Yeye anaendelea kufundisha tu. Yule ambaye kwamba yuko hadhir anaenda naye, lakini eti wewe na simu yako na la, hakuna dokta anashughulika na. Nafikiri wanaosoma chuo wananielewa. Chuo yani wewe hata ulale hivi chuo ndio vile vile dokta anakuwa, kwa sababu yeye akiingia tu pale darasani tayari pesa yake ishafanya ishaingia. Sasa wewe mzee na wewe shekhe unaingia darasani unasikiza singeli. Sasa unajua habari yake nini? Mimi nikawa nasikitika sana kwa sababu nasema sisi tunapelekwa kule kwa gharama za watu kwenda na kurudi, na zile pesa ni aukafi za watu wametoa au sadakati za watu wamejitolea kwamba hawa ni mashekhe waende kule wakaongezewe nini taaluma. Zile pesa ukizitumia kinyume na vile ambapo kwamba ulivyokusudia wenyewe, wewe unapata madhambi, kwa sababu nafasi angeenda mwingine angeenda kunufaika. Kwa hivyo hii ni dhambi. Lakini kitu kingine unawafanyia khiana hawa watu ulioacha huku, wanafikiri shekhe ameenda kuongeza taaluma, kumbe shekhe yuko darasani asikiza singeli. Ndio maana yake mara nyingine kuna mtihani mkubwa. Unajua sisi huku tukisikia mtu amesoma Saudia, mtu amesoma Misri, amesoma tarajua bonge la shekhe. Wallahi kuna watu wengine kule mnasoma yani darasani ima ataingia lakini ana chati tu, maana yake ni kama mtu ambaye kwamba yuko hapa. Ima siku zingine haingii kabisa, na mara nyingine anaingia kwa sababu kule kunakuwa kuna scholarship ile, kunakuwa kuna zile shaharia mnapewa mwisho wa mwezi. Sasa zile ukitoingia zinafanya nini? Zinakatwa. Kwa hivyo mtu anaingia kule ili ile pesa yake tu isifanye nini? Isikatwe. Wewe unafikiri kule mtu anasoma, anakaa miaka 5 6 anarudi. Akirudi huyu amerudi mwanachuoni huyu Azhari au huyu kadha kadha, nafikiri ni msomi, kumbe jamaa kule alikuwa yalala tu usiku na mchana. Haya mambo mengine ambayo kwamba yatakana kuwa sana makini, si kila anaenda kusoma nje ni msomi hivyo. Lazima mtu mpime kwa yale maalumati na elimu ambazo kwamba yuko nazo. Wa ila wazazi huku sisi tunajua tu mwanangu yuko Azhar au yuko wapi mwana mwaka 3 mwaka 4, kumbe ukienda kule ukiona ayafanyayo utazimia. Kwa hivyo tuache pia mambo haya ya ujanja ujanja sisi ambao kwamba tunautumwa. Alhasil, masala haya ya tarbia ni masala yana alaka kubwa sana na kila kipengele ambacho kwamba unachokishika ukitaka kwenda nacho na ukiona kinakupeleka kule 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 mpaka unapotea kabisa, hufanyi nini? Huonekani. Kwa hivyo tujitahidi sana. Kwa hivyo tunaanza kule qu anfusakum wa ahlikum nara. Vipi utaweza kumuokoa mtoto wako na moto wa jahannam? Direct huwezi, lakini indirect unaweza kwa kumfundisha namna ya kuepuka moto. Maana yake namna ya kuepuka moto ni kuachana na yale yote ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kuyashika yale yote ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Ukiweza kumlea namna hiyo kuanzia mdogo kwa tafasili ambazo kama tumezipata mpaka anakulia, tayari wewe unahesabika kwamba umefanya nini? Umemwokoa na moto wa Jahannam. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwa hivyo tutoke hapa tulishike hili, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ujue kwamba ukitomlea mtoto wako katika tarbia Islamia, tayari huo ni moto ambao kwamba unakunyemelea siku ya Kiyama. Lakini mwisho kabisa, na muda umeenda, masala haya ambayo kwa amezungumza hijama. Hijama wallahi ni tiba kubwa sana. Mimi binafsi na nyanyangu mmoja mpaka sasa hivi yuko hai, yeye huwa anatibia chembe moyo kupitia hijama tu toka enzi na enzi. Sasa mimi wakati kwa wadogo shikishangaa akishika glasi namna yake akiweka moto, tujui kitu. Watu wengi wanakuja wanatibiwa chembe moyo hii kupitia hijama tu. Hii ni ambapo kwamba nani yule amefanyiwa yule nani chuma ya mkuranga, hii inatibu chembe moyo. Lakini pia hii hijama toba ina maradhi mingi sana ambayo kwamba inafanya nini? Inatibu. Lakini mimi mwenyewe nishawahi kutibiwa na hijama, ilikuwa na shida ya tumbo wakati nikiwa bado mdogo sana, nafikiri kama miaka 5 au 6. Nilishikwa na tumbo haisikii dawa. Unaenda hospitali hii mnachoka, mnaenda hospitali ya private ya serikali yote. Sasa mara ya mwisho siku hiyo tumeenda hospitali, niko taabani kabisa. Basi tumeketi pale siku kadhaa, hakuna mabadiliko yote, tumbo kweli kweli. Basi kaambia basi rudi tu, yaani tumbo inauma tu, inauma tu, kuna chochote inauma tu. Basi wakati tunarudi, wale watu wakamwambia nyanyangu, huyu bwana warudi naye tu, ukifika nyumbani naye yuko mzima, mshukuru Mungu. Maanake yuko taabani hali.
Basi tukarudi tukaketi usiku, nyangu akaambiwa kuna nyanya mwingine naye anatibu, mtabibu yeye anatibia kupitia hijama. Basi kesho alfajiri kapelekwa, na ndio maana yake naambia takana hijama iwe ala riq, yani afdal hijama iwe ala riq, yani kabla mtu hajakula chochote. Basi nikapelekwa alfajiri saa 11 nikapelekwa kwa yule nyanya. Basi na ilikuwa ni mambo yale ya kutumia mapembe yale, kutumia pembe zile. Basi nikapigwa sharta kama nafikiri 4, 1 2 3 4, huku huku huku, sharta kama 4 hivi, katiwa zile pembe. Kisha baada ya hapo nikapewa dawa nyingine ya kutapika tu, dawa ya kutapika. Basi bwana, ile tumbo iliisha pale pale, uqsim billahi rabbil kaaba. Wao nyumbani walikuwa wanajua huyu bwana huyu ndio yuenda na maji tena. Hijama tu, nikapewa na dawa nyingine ya kutapika pale pale, nikarudi nyumbani mzima natembea, nipelekwa na bebwa, nikarudi nyumbani niko na afya kabisa. Hata nilipoanza kuinukia, wakati tunaanza kusoma madarasa, tunaanza kusoma sala ya riwaya hizi za hijama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ihtajama likulli shahrin lam yahtaji ila tabibin yudawihi, mtu ambaye kwamba atakuwa na desturi ya kupiga hijama kila mwezi hatohitajia tabibu wa kufanya nini, wa kumtibu, kwa sababu zile sumumi nyingi ambazo kwamba ziko ndani ya mwili unazitoa kupitia nini? Kupitia hijama. Lakini riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ashifau fi thalatha, shifa iko katika vitu vitatu. Shartatu mihjamin, ile chale ya mtu mwenye kupiga hijama, wa sharbatu asal, ile funda moja ya asali, yani ile asali, sababu Qur'ani imeeleza kwamba fihi shifau linnas. Kisha ya tatu anasema walkai, wa ana la uhibbu alkai, kai ile kutibia kupitia kuchoma moto. Kile Indonesia sana sana wanafanya hii kai, sema hii ile maradhi ambayo kwamba ikiwa mwisho kabisa imeshindikana, inatibia kupitia kuchoma moto. Nafikiri inaweza kuingia hata hii mionzi ya watu wanafanyiwa wenye nini, wenye kensa na masaratani pia inaingia katika hii alkai. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ana la uhibbu alkai, lakini inaeleza maelezo ya kwamba mwisho kabisa dawa zote zikifeli ndio unafanya nini, unatumia hii alkai. Kwa hivyo hii hijama ndio vitu ambavyo kwa mimi hili tukio ndilo ambalo kwamba lilikuja baadaye kanipa yani motisha kufanya nini, kufuatilia masala na hijama. Hii hijama ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana tuwe na desturi ya kufanya nini, ya kufanya angaa kila mwezi. Ukishindwa angaa kila baada ya miezi minne ufanye mara moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما ولا مطرودا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين والحمد لله رب.